A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Fadhil Salum Ndumiwe, mjumbe wa Baraza la Mashehe Mkoa wa Mwanza, ambaye ndiye niliyemwachia ofisi kwa siku 15 mpaka leo kanikabidhi. Waheshimiwa mashehe wa wilaya mlioko hapa, tunaona wilaya ya Ilemela, Sheikh Abdul Warith, wilaya ya Kwimba, Sheikh Rajab Hassan, wawakilishi wa wilaya ya Magu, wilaya ya Misungwi na wilaya ya Sengerema na Magana, waheshimiwa viongozi wa BAKWATA mkoa nyote kwa ujumla, ambao ndio wenye jambo lenu mlioliandaa, waumini, kina baba, kina mama, viongozi wangu wa UWAMA, umoja wa walimu wa madrasa mkoa wa Mwanza, wanafunzi na maustadhi, mamudiru, kwa ujumla nyote mliohudhuria kwa nafasi zenu, ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo la kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na pili kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kubwa kwangu ni kutoa shukurani za dhati kwa ndugu zangu viongozi wenzangu wa baraza mkoa. Jambo hili walilonifanyia leo, mimi sijui Kiingereza, lakini kusikia watu wanasema surprise, kwangu naliona ni jambo la ghafula, sikuwa nalijua, sikulitarajia, lakini mpaka nashangaa nimefika, naona mpaka ndugu yangu Maalim Zaidi Tambo Chichi maarufu Sky Master kutoka Shinyanga na yeye yupo, naona waandishi marafiki zangu, nikashangaa, namuuliza Sheikh Twaha hapa vipi? Naambia basi tumeandaa utaratibu wa kupokea. Sasa mimi nimeenda safari ya kawaida sana, sasa naweza nikaenda tena, msinifanyie mchuro. Maana sasa siji kwa kila nikienda nitataka mnifanyie haya mambo. Nimuuliza katibu wangu wa mkoa Mzee Chanila, akaniambia asha, wewe acha tu jambo liendelee. Kusema kweli nawashukuru sana. Naomba nianze na hilo. Nawashukuru sana. Sababu ni jambo sikulitegemea, sikulijua, na kwangu mmeendelea kujibu maswali mengi. Mmeendelea kunithibitishia mahaba yenu kwangu, utii wenu kwangu na namna ambavyo mnavyonikubali. Sababu si mnajua hata kwenye dua, dua inayojibiwa ni ile bidhahari ghaib. Yaani ukimwombea mtu hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui, na wewe unamuombea, hii dua inajibiwa sana. Sasa kunifanyia hivi hali ya kuwa mimi sijui, sikupanga, mimi naona ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri.
Allahumma amin.
Mmenionyesha mapenzi makubwa, na mimi najiuliza sijui mimi nitalipa nini kwenu kwa haya mlionionyesha. Na inawezekana mmejibu pia maswali mengi ya naweza akatokea mtu akasema Kabeke hivi na vile, lakini kwa haichi mlichokionyesha mmeonyesha mapenzi makubwa ambayo mimi kila nikipima uzani wangu sina namna ya kuweza kulipa hata kidogo. Kwa hiyo mtanisamehe kwa kusema sana kwenye eneo hilo, ni wajibu naona ni lazima niwashukuruni kwa hili kubwa ambalo mmenifanyia. Lakini la pili, naomba niwashukuru wale wote na kuwapa pole. Wakati naondoka, mtakumbuka tuliondoka tumeagana kwenye mkutano ule wa mkoa tuliofanya pale Shamsia, na pale nilisema maneno makali makali kidogo.
Na kulikuwa kuna mtikisiko hivi, lakini naona najua yako yaliyosemwa yamewaumiza wengine. Manake wakati mwingine huenda yule anayeshambuliwa asiumie, kumbe kuna mpenzi wake huko pembeni anaumia zaidi. Kwa hiyo naomba niwape pole. Najua kwa mtikisiko na wakati mwingine ni maisha ya dunia, kuna vipindi mambo yanapita hivi. Napenda kukumbuka maelezo ya mwanasiasa, sio vibaya kwa yanukuu hapa, Mzee Jakaya Mrisho Kikwete alipata kusema kwamba kile kinapokuwa kipindi kigumu hivi, mitikisiko, mitihani, ndio kipindi unachotakiwa kutulia sana, ili utapofanya maamuzi ufanye maamuzi sahihi. Kwa hiyo nawashukuru, lakini nawapa pole wale wote mlioumia, lakini kuwapongeza, naomba niwapongeze kwa dhati wale ambao walikwenda mstari wa mbele kwenye mapambano na mashambulizi. Kuna wengine wamefanya vile bila mimi kuwatuma, bila kuambia. Mimi sikuwa najua, niko kule Masri naona tu fataki zinafyatuka. Wakati mwingine na mimi nikasema alhamdulillah, kumbe na mimi na watu. Unajua ikipita kimya kimya hivi unaweza ukaona sasa mtoto mmoja ananikubali, kumbe wako watu na wana uchungu. Mpaka nikasema kumbe nikifa watu watakueleza manake wangu wako wazuri sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wanangu, vijana wangu, viongozi wenzangu, maana niliona hadi mashehe wa wilaya wengine wao ni wapole sana, lakini walitoka kwa namna. Mwenyezi Mungu awalipe wote kila la kheri. Wale wanaumia ndio kawaida, kiongozi lazima ashambuliwe. Siku mimi napewa nafasi hii niliambiwa neno hilo kwamba wakati wote inawezekana ulikuwa unanyoshea kidole yule yule yule. Sasa wadhani wao uko hapo juu, itafika mahala sasa watu wakunyoshee wewe. Kwa kiongozi lazima uwe pia na ngozi ngumu. Kwa hiyo niwaombe sana kuendelea kuyatekeleza yale ambayo tumekubaliana, na hasa jambo letu la ujenzi wa vituo vya afya, tusirudi nyuma. Inawezekana likaja jambo likataka kututoka kwenye mstari, lakini sisi tuendelee kusimama mpaka tufike kwenye malengo tuliyo yakusudia. Na mimi na hakika kwa sababu tunafanya kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu atatusimamia na atatusaidia. Niliona nianze na hayo leo. Kwa hakika jamani, ndugu zangu, ni siku ambayo nilikuwa najua ni siku ya Kiswatul Miraji. Kwa mujibu wa tarehe yetu, mwezi 26 kuamkia 27 huwa ni mwezi tunafanya Kiswatul Miraji. Kwa wale wasioelewa, Kiswatul Miraji ni historia ya safari ya ajabu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoifanya kwa muda mfupi ndani ya usiku, sio usiku mzima, katika sehemu ya usiku akafanya safari ya kilomita 1300 kama na 50 kutoka Maka kwenda Palestina, na pia akafanya safari ya maili zisizohesabika, ghairu mutaaddida, zisizohesabika kutoka Palestina kwenda mbinguni kwenye wingu wa saba. Sasa kila ikifika mwezi 26 kwa mujibu wa kalenda yetu huwa tuna tukio hili hapa, na sisi kama BAKWATA mkoa huwa tunaanza. Lengo letu wilaya zipokee, kata zipokee, taasisi zipokee. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mwezi wa Rajab katika mkoa wa Mwanza ulikuwa wa hamasa. Nimeona Kiswatul Miraji maeneo mengi yanaendelea kufanyika. Nisikia kule Asas Makongoro, Sheikh wa wilaya ya Ilemela kufanya, nisikia matangazo ya Shamsia wanakusudia, nikusikia kule Usagara kwa Sheikh Abu Shamsa na maeneo mengine. Kwa leo ilikuwa ni zamu ya hapa mkoani kufanya walau yani mukhtasar kidogo, hatuwezi kile kisa huwezi kufanya kwa masaa mawili wala masaa matatu, kwa kidogo, kwa sababu ni msimu wake, kitaelezwa kila mahali. Na leo wakaona basi kabla ya kuanza Kiswatul Miraji, basi shekhe utueleze safari yako ile ya Masri, na Misri ni karibu karibu na Palestina. Kwa hiyo nitaeleza kwa ufupi ile safari, halafu mashehe mlioko mtagawana kidogo kidogo, kwa sababu Linajulikana ni Kisatul Miraj, Isra wal Miraj. Kwa kidogo kidogo hatuwezi kumaliza mambo yote leo, kabla ya magharibi ndio tumemaliza. Kwa hiyo hii ndivyo ilivyopangwa ifanyike leo hapa. Abu Jada unatuliza ndio kae mbele kwa hisani yako. Kwa hiyo kwa ufupi nianze kueleza jambo lilotukusanya. Ukiondoa jambo la Isra wal Miraj leo tumekutana, nieleze kwa ufupi safari yetu ya Misri. Ndugu viongozi, najua mko hapa. Naendelea kuwashukuru tena viongozi wangu kina Sheikh Taha, kina Chanila, kina Sheikh Fadhil, kina Mzee Kasanga, kina Sheikh Masasi kuandaa jambo hili. Nilitakiwa mimi nikija niwaombe waniandalie ili niwaeleze watu. Kwa hakika safari tuliyoifanya ilikuwa safari ya maana sana, na hapa niwaombeni, tumuombee sana dua, tumuombee sana dua Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Tumuombee sana Mwenyezi Mungu amuweke, tumuombee sana Mungu aendelee kumpa umri, tumuombee sana Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nishati na ile firasa alionayo katika kutoa Uislamu katika hali ya udhalili na unyonge, kuupeleka Uislamu katika sehemu kubwa yenye heshima. Nasema hivyo kwa sababu sio kwa kujipendekeza, lakini nasema iliyo kweli. Wakati mwingine Waswahili wanasema nabii hatukuki kwao. Mimi kwa bahati hii niliyoipata ya kwenda Masri, inawezekana kidogo nimefunguliwa kumfahamu Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kidogo labda nimemfahamu ni nani. Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair alipoingia alianza kuifanya BAKWATA kitu kinachoitwa tajdid, mpaka tukamuita ni mujaddid, Na akaja na kauli mbiu BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Lakini akasema nataka kitu cha kwanza turekebishe katiba. Hilo akalitimiza. Na tulikuwa hatujaelewa falsafa ya yeye kusema tubadili katiba. Kumbe yeye alikuwa ametazama kwamba, na ukimsikiliza hoja yake anasema mfano kwenye eneo la kuwapata viongozi. Huko nyuma ilikuwa imamu wa msikiti, shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa wanachaguliwa. Siku ya uchaguzi wa shekhe wa wilaya au shekhe wa mkoa au imamu, sio ajabu watu wakapatoa fedha, watu wakahamishwa kutoka mtaa fulani na msikiti fulani kuja kuchagua imamu wa msikiti mwingine. Tumeyashuhudia hayo huko nyuma. Lakini ushekhe wa wilaya na ushekhe wa mkoa sikwambii, ni zaidi ya ubunge ilikuwa. Wajumbe wale wanafichwa rushwa. Akasema hii sio dini. Sasa tutawapata viongozi wa kidini kwa kuwateua, kwa kuwapima, kuwakagua, kuwaangalia kwa njia mbalimbali mpaka tunampata mtu, wewe ni shekhe wa mkoa, wewe ni shekhe wa wilaya. Hilo akafanikiwa kubadili katiba. Akafanya matomezi ya katiba tukabadili. Lakini baada ya hilo Mheshimiwa Mufti akasema yeye mtazamo wake anaona BAKWATA haina viongozi wanaotokana na wenye kujua falsafa ya BAKWATA. Maana BAKWATA ni chombo cha kidini, lakini hebu fikiri hakina chuo cha kuzalisha viongozi wake. Yaani mnaweza kumchagua mtu kuwa shekhe wa kata kwa sababu tu mmemuona msikitini au mmemuona kilioni anatoa mawaidha vizuri, sababu huyu anatufaa, chukua fomu. Akasema kwa staili hii tunakokwenda hiyo BAKWATA yenyewe itaondoka, tutakufa, kwa sababu hata ile falsafa yake, mashrabu yake, akida yake itaondoka. Akaona aanzishe kitu kinaitwa Darul Maarif. Akaanzisha chuo ndani ya BAKWATA na maelekezo yake kinatakiwa kuwa nchi nzima, na jitihada zimeanza. Tukawa tunaona kama utani utani hivi, Lakini akasema hapana, kuna kitu nimekiona, lazima tuanzishe kitu kinaitwa BAKWATA Online Academy, kwamba kila kiongozi kuanzia msikiti, kata, wilaya, mkoa asomee uongozi. Tukaona kama utani hivi. Akaanzisha hiyo, tunaanza kuona watu wanapata vyeti, wanapata hivi, wanapata hivi. Baada ya hapo akaanza kufungua mahusiano yake na nchi za nje. Na hiyo ndio nukta ya safari yetu. Akaanza kufungua mahusiano hayo, akatengeneza utaratibu mzuri, akaanza safari za nje ya nchi. Nakumbuka mwaka jana alitunukiwa tuzo na rais wa Misri. Nakumbuka. Lakini kuna chuo kimoja Afrika Mashariki, Afrika ya Kati huko kikaamua kumpa dokta ya heshima. Tukaanza kuona, lakini mufti huyu akaamua sasa awekeze na jitihada yake kubwa iende kwenye matendo baada ya kutoka kwenye maneno. Kwa hiyo ikaanza miradi sasa karibu nchi nzima. Sasa hivi hakuna mkoa Waislamu hawajishughulishi au hawahangaiki na maendeleo. Basi mufti kaanza hivyo, tumeenda hivyo. Sasa ana miaka 7, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali miaka yake 7, lakini manufaa yake ni makubwa. Sasa nikija kwenye safari hii tuliyoyapata ndugu zangu kule Masri ni mambo makubwa sana. Ndio maana nikaanza kwa kusema tumuombee Mungu, tumuombee sana dua, Mwenyezi Mungu amweke, Mungu ampe umri mrefu. Naomba tusomeni wal asri lilafi na qul a'udhu bil falaq, maalum kwa ajili yake, Mungu amuhifadhi. Bismillahir rahmanir rahim.
الله الرحمن الرحيم. والعصر
Innal insana lafi khusr
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan wa sallim
كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد
ala sayyidina illa وتنفرج به الكرب
وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له.
وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجهه وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. Kuomba dua tumwombee Mheshimiwa Mufti kabla hajaendelea.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين، ارحمنا والمسلمين. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Naam. Nimesema tumfanyie dua Mheshimiwa Mufti kwa sababu ya namna ambavyo Mwenyezi Mungu kamjalia kuifungua nchi. Nikisema hivi, wiki mbili zilizopita kabla ya safari nilijulishwa na afisa kutoka ofisi yake kwamba Sheikh Kabeke, andaa passport, uko kwenye orodha ya watu watakaokwenda kwenye mafunzo ya uongozi, utawala bora na dawa na ulinganiaji. Inabidi tafsiri kwa sababu tuna waandishi ambao kidogo baadhi yao sio Waislamu, ili waweze tunaposema wao wanafahamu. Ile mafunzo ni ya uongozi, Utawala bora na ulinganiaji. Nasema sawa, mimi passport ninayo, na hii ndio nawaambia jamani, muwe na passport, milango sasa inaanza kufunguka. Inaweza kaja kheri hapa tupeni watu watatu, afu wote hamna passport. Kwa hakika tumeifungua milango, Mheshimiwa Mufti kaifungua, lazima passport tuwe nazo. Kwa mimi nikapeleka passport. Tupeleka, kabla safari iko tayari, basi tukasafiri. Niende kwa haraka haraka. Safari yetu ilianzia Dar es Salaam. Tumeondoka Dar es Salaam alfajiri. Safari tulipita Komoro. Komoro tukapumzika kidogo. Baada ya hapo tukatua Cairo ni saa 8 mchana, saa 10. Kwa bahati nzuri tulikuta wenyeji wetu wakatupokea kwa heshima kubwa sana. Tulipokea. Mufti alikuwa amealikwa. Mufti alikuwa amealikwa kwenye mashindano ya dunia ambayo washiriki walitoka nchi takriban 60. Kwa mufti alialikwa akatoa hotuba. Jamani, nikisema Misri mnanielewa, lakini kwenye uwanja wa elimu duniani Misri ndio qiblatul ilm. Yaani kwa Waislamu Misri ndio kibla, kabla kibla ya swala simaka, kibla ya ilmu iko wapi? Misri. Sasa mufti alialikwa akatoe hotuba ya ufunguzi na waziri anaitwa Dr. Waziri al-Awqaf, waziri wa mambo ya dini Masri, Dr. Muhammad Mukhtari Guma ndio alimwalika mufti. Unatakiwa upime kwanza hiyo kima hiyo. Sisi tuko pamoja? Basi sisi tuliondoka hapa watu takriban 9. Upande wa masheikh wa mikoa tulikuwa wawili, Sheikh wa mkoa wa Dodoma na Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Mustafa Rajab na mimi. Upande wa umoja wa vijana tulikuwa na katibu mkuu wa vijana anaitwa Sheikh Othman Zuberi. Mpaka tulichukuliwa kutokana na maeneo mbalimbali. Upande wa wilaya za Kibakwata kutoka masheikh wawili. Upande wa walimu wa vituo, kwa hapa tunasema UWAMA, mamudiru kwenye vituo, tulipata mudiru wa Mahadi Sunna, Nuri Sunna na Darul Maarif. Lakini tulipata na mtu mmoja wa haji, idara ya hija, Malik Abubakar. Alafu tukampata na kwa niaba ya maimamu tukampata Abdul Jabbar, msomaji wa Qur'ani na huwa anatoa adhana pale makao makuu. Kwa tulienda timu ya aina hiyo kwa kuchukuliwa kwenye kila eneo. Kwa tukapokelewa na wizara ya Awqaf. Na tulipofikia, karibu Sheikh wa wilaya ya Sengerema, karibu sana, karibu mbele. Tulifikishiwa katika hoteli inaitwa Grand Nile, yani mahala ulipo mto Nile. Na bahati nzuri nilikuwa nawatambia sana kila nilipopata nafasi ya kusema, nikawa najua wanitangulize kwa sababu mimi natoka sehemu inayotoka manufaa yao. Anauliza wapi tena, nikamwambia natoka Mwanza, mahali ambapo kuna Lake Victoria na ndiko inakuanzia mto Nile. Sababu mto Nile unaanzia hapa Victoria, huko ndani Jinja pale ndipo unakuanzia mto Nile. Basi wakawa wanafurahi sana. Kwa tulifikishiwa hapo kwenye hoteli, tukashiriki mashindano hayo ya Qur'ani, na kwa hakika yalikuwa mashindano makubwa ya dunia. Yalikuwa makubwa. Tumeenda kuona vitu ambavyo ngumu, sijui kama huku ndio tufanye jitihada, Mufti ameweza kufungua mambo, kwa sababu mbali ya kushindana labda umehifadhi juzu 30, tumekuta kule mashindano mbali ya kuna watu, kuna kikundi Kuna kategoria ambayo inahifadhi juzu 30, juzu 10, juzu ngapi. Lakini kuna wanaohifadhi juzu 30 na tafsiri. Yaani unatakiwa usome, kuulizwa aya fulani, uisome na uitafsiri. Haya, kuna washindani wanaotoka nchi zinazoongea Kiarabu. Kuna washindani wanaotoka nchi ambazo haziongei Kiarabu. Kuna washindani wanawake watupu, kuna washindani wanaume watupu. Safari hiyo wameongeza, wameweka musabaqatul usra. Kuna mashindano ya familia kwamba ndio wasema ndio itakuwa awal mara, ndio mara ya kwanza duniani kuanzisha mashindano katika mfumo wa familia. Yaani baba, mama, mtoto ndani na nyinyi mnaingia kwenye mashindano. Kwa hiyo familia ya Sheikh Twaha Bakari Utali na familia ya Mzee Othman Masasi zinashindana. Tumeenda kukuta hicho kitu. Swaleni mtume. Kwa hiyo ni jambo la kwanza kubwa tumelishiriki. Baada ya hapo sasa ndio tukachukuliwa kupelekwa kwenye masomo. Wenzetu kule kusikia academy, ndio maana tunamuombea sana dua Mheshimiwa Mufti, Mungu amuhifadhi, Mungu amuweke, Mungu ampe umri zaidi. Wakati wenzetu kule mambo haya academy yanasimamiwa na wizara, Mufti hapa ameyafikiri na kayaanza. Leo zaidi ya miaka 3 tumo na hili jambo, si ndio hivyo? Kule tumeenda kufundishwa mambo hayo sasa. Kwa tukapelekwa sehemu inaitwa Giza, ambako ndio wizara zilipo, yani mji wa kiserikali. Kule Masri ile Cairo kwa namna ilivyo kubwa na ilivyojaa, sasa wanajenga mji wa kiserikali wa pili mkubwa sana. Wizara zote ziko huko. Kwa tukafikishiwa wizarani. Tukafikishiwa wizarani, na pale wizarani kuna maofisi, kuna sehemu wanazolala watu wenye kuja kusoma, kuna sehemu za hivi na vile, kumbi za mikutano, wenzetu wako mbali sana. Kwa tukafikishiwa hapo, tukapokelewa alhamdulillah. Na tulipofika tu tukaanza kupambana na madaktari. Allahu Akbar. Tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi tupate nafasi ya kwenda. Kitu kingine, Ustadh Mufti, zidisha spidi. Sawa, watu wanasoma fani mbalimbali, lakini sasa hivi tuzidishe uwezo wa kusoma, wa kusema Kiarabu. Yaani hiyo tuweke kabisa maalum, sababu usije tena ukafika pale ikawa ana hauna. Wako unaingia darasani, yule dokta anachouliza pale aongee Kiarabu gani, Kiamia au wenyewe wanaita fusha. Fusha ndio yetu ambayo man hadha, yani lugha ile fasaha. Na kwa sababu wenyewe kuna wengine wakisoma hiyo ya kwao sio usiki kabisa, unaona tu ngani madudu. Lakini bahati nzuri sisi tunaijua sana hii fusha. Lakini mfano Sheikh Mustafa wa Dodoma, yeye amekaa Libya miaka 5. Kwa na kama kuna amia pale anafahamu vizuri. Kwa sababu na Mufti Neema alimpa yeye ndo asome ile shukrani zake kwa kazi ya kiongozi wetu. Kwa nimeona nisimame hapo kusisitiza hilo, Ustadh Mansur. Yaani tupeleke pia nguvu kwenye eneo hilo. Na sio aibu tukiwapata watu ambao wamekaa Misri, wamekaa Oman, wamekaa Libya, tuwaite kwenye majlisi zetu kuanza mazoezi ya kutozungumza kama tunakutana shekhe na shekhe kutozungumza Kiswahili. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapiga hapo ukabaki unamuuliza tuna kaifa. Uende anakwambia na chakula tayari, wewe kaifa.
Sallu ala nabi.
Sasa mambo ya kucheka, yani hatari kabisa. Kwa tulipofika tu tukaletewa profesa, madokta, na masomo tuliyosoma yalikuwa na nukta hizi, ambacho mimi ningependa kama itawapendeza kitabu hichi kila shekhe wa wilaya awe nacho, kila shekhe wa kata awe nacho, kila mwalimu wa madrasa awe nacho, kila imamu wa msikiti awe nacho. Kitabu hichi masomo tuliyosomeshwa ni nukta 6.
Nukta sita, anasema kulliyati sita ru'yati asriya. Haya ni mambo sita kwa mtazamo wa zama za sasa, na hoja yao iko wazi. Hoja iko hivi, wanasema ile Qur'an ndiye mmesoma ulumi al-Qur'an mmesoma, kuna aya zilizoshuka Maka. Ukiangalia ya ayuhal muslimun zote ni za Maka. Ya ayuhan nasu zote ni za wapi? Ya ayuhal kafirun. Lakini ukienda Madina ndio unazikuta ya ayuhal ladhina amanu. Kwa nini? Kwa nini kuwa kuna mambo yalisimama na Maka, lakini Mtume alipohamia Madina yakawa mambo mengine, yakashuka kwa utaratibu mwingine? Yuko dokta mmoja anatuambia dunia sasa iko kwenye mambo mawili, kuna kafu he na be he, yani kabla
La kwanza ni
alhijra na baada alhijra. Sisi tuko pamoja? Kwa anasema kwa hali yoyote ule Uislamu haukutufunga, lazima tukubali mabadiliko. Yule daktari mmoja akatuuliza, kwa hali ya sasa ya dunia, tuambiane ukweli, mtume angekuwepo asingetumia mobile? Hali ya sasa ya dunia, maana dunia imefika huko sasa, angekuwepo asingetumia? Angetumia. Kwa hiyo lazima tukubali mabadiliko sasa. Lakini mabadiliko tunayakubalije? Tutoke kwenye mila, tutoke kwenye utamaduni wetu, lazima twende na asri zama, lakini tusimamie dini. Sasa katika kipindi hichi kuna watu pia watatumia nguvu ya elimu yao na nguvu ya ujanja wao vibaya kuiharibu dini yenyewe. Kwa wenyewe wa Masri wameanzisha kitu kinachoitwa hiyo kulliyatu sita ru'yatin asriya, mambo sita muhimu kwa mtazamo wa sasa. Jambo la kwanza, hifdhu din. Jambo la pili, hifdhu alwatan. Jambo la tatu, hifdhu nafs. Jambo la nne, hifdhu mali. Jambo la tano, hifdhu al-aqli. Jambo la sita, na ndani yake kama nukta mbili hivi, hifdhu nasli wan nasab wal ardh. Haya mambo muhimu sana kwa dai, kwa shekhe, kwa kiongozi kuyafahamu. Kwa na mimi kwa kuanzia leo nimetoa hizi fotokopi kwa vichache, kwa watakayepata kwa watatoa, lakini kitabu hichi kiko hapa kwa watakayetaka. Kuna kijana wetu mzuri sana anaitwa Juma, ukimpa hii anaitoa yote. Muhimu tuwapate watu wataweza kufasiria vizuri. Mfano, madokta wale wanatuuliza katika nukta hizi: dini, nchi, nafsi, mali, akili, cheo. Kitu gani cha kwanza? Kitu gani cha kwanza tukipe umuhimu? Dini. Narudia tena, dini, nchi yako, nafsi yako, mali yako, akili na cheo. Kitu gani muhimu tukipe nafasi ya kwanza kwamba hichi tunataka kuhakikisha kwamba hakiharibiwi? Sasa hilo ni somo kubwa, tutasoma kwenye kitabu hichi. Ukisema dini, utafanya dini bila kuwa na akili? Ukisema mali, Utaipataje mali bila kuwa na akili? Ukisema cheo, hicho cheo chako chenyewe kitakuwaje bila akili? Sasa anasema madokta mbalimbali wametofautiana na wanazuoni, humu wameandika na wanazuoni, kati ya haya mambo sita, la kwanza ni lipi, la pili ni lipi? Lakini baadhi yao wamefika mahali wanasema hifdhul watani, kuhifadhi nchi ndio kunabeba kila kitu. Hata uwe na akili za kumwagika, nchi ikiingia vita, akili zako zinasaidia nini wakati huo? Katibu mtu anasema kukimbia. Hata uwe na dini kiasi gani, chondo kinalia pale, nani atasali? Sasa wanasema lazima Uislamu wa sasa twende kwenye kuangalia ya mambo sita, umuhimu wake: kuhifadhi dini, kuhifadhi nchi, kuhifadhi nafsi, kuhifadhi mali, kuhifadhi akili, kuhifadhi nasli, nasabu na ilmu. Sasa haya nawahadithia mimi tu, lakini mngewasikia wale madokta wenyewe wanapofunguka. Tumeletewa madaktari wa kila fani, wamekuja madaktari wa hadithi, wamekuja madaktari wa tafsiri ya Qur'ani, wamekuja maprofesa katika darasa yetu, wamekuja maprofesa wa ilmu nafsi, wamekuja maprofesa wa tibi. Anasema Uislamu na tiba. Je, Uislamu ulituacha tu hivi hivi? Wamekuja pale madokta wa usuli fiqh, sheria, umekuja pale, tumeletewa mawaziri, tumeletewa wabunge kuja kutunoa. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana hichi kitabu kila dai kwa mkoa wa Mwanza awe nacho. Hichi tumekuwa na waziri mwenyewe, na anasema ni lazima Uislamu tuuendeshe kwa njia ya kati na kati, bila njia ya mhemko ambayo baadaye inauvunjia heshima hata Uislamu wenyewe. Kwa hiyo niguse kidogo hilo kwa yule atakayevutiwa na kutamani. Kwa yule ambaye bado hana, hapa tumetoa kama fotokopi ngapi hizi, tutawapa watu labda kwa maeneo, labda wale wanaoenda mbali watachukua hivi. Na nimechukua kipengele cha hifdhul watani, kuhifadhi nchi, umuhimu wa kuhifadhi nchi, umuhimu wa kuipenda nchi yako, umuhimu wa kuipenda nchi yako, umuhimu wa kuipenda nchi yako, namna mashekhe walivyoielezea. Mfano ameweka dalili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, Mungu aliposema ndani ya Qur'ani, qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil harami wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Namna Mtume alipokuwa na mapenzi na mji wake na nchi yake ya Maka, mpaka akatamani na Maka iwe kibla. Sio, unanielewa? Yaani Mtume hadi kwenye swala alitamani, mpaka kabla ya hapo swala inaelekea Baitul Maqdis, ndio hivyo. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamani Maka nayo iwe kibla muslimin? Uzalendo, kuipenda nchi. Hauwezi kuwa mjanja nchi inavurugika, nchi imeparaganyika. Kwa hiyo mtasoma kwenye kitabu hicho, mtafahamu haya katika mambo tuliyoyapata huko Misri. Na tulipomaliza masomo tulipelekwa Majlisi al-A'la lishughuli al-Islamia bi Misri. Tulipelekwa hapo, na labda niwaambie ndugu zangu, kazi ilifanyika huko nyuma. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Jamal Abdel Nasser wao walitengeneza udugu wa hali ya juu, urafiki. Kwa wazee wanamjua Jamal Abdel Nasser, Kwa watu wazima mnajua, hata nyinyi vijana kwa mnasoma soma historia mnajua ndio alikuwa rais wa kwanza Misri. Japokuwa Misri yenyewe ile wenyewe wanapoita nchi yao wanasema ni Ardhul Kinana. Wenyewe wanasema Misri ni ummu dunia. Wanasema Qur'ani imeitaja Misri mara 4 saraha kwa wazi. Alafu imeitaja kwa mafumbo mara 40. Maana Misri ipo wanasema kabla Adam hajaumbwa. Pale Mungu alipomwambia ihbitu Misri. Yaani ukiwakuta wanaisifia hiyo nchi yao, wewe mwenyewe utakaa chini. Kwamba hata yule Adam mwenyewe anaumbwa anaambiwa kafanya jambo za ihbitu Misri. Wanasema Mungu kaitaja ndio nchi iliyotajwa. Wanasema ndani ya Bible kwenye Injili, Taurati na Zaburi Misri imetajwa zaidi ya mara 200. Ndani ya Qur'ani imetajwa mara 40. Kwa tulipomaliza masomo pale tukapelekwa kwa Majlis Al-A'la. Na ujue jina la BAKWATA hii yetu ya Tanzania, wazee walienda kutafuta mfumo wote Misri. Kwa kama inavyoitwa hapa kwetu Majlis Al-A'la li Shughuli al-Islamia bi Tanzania, ndivyo inavyoitwa ile Majlis Al-A'la. Na wenyewe wenzetu kule Majlis Al-A'la iko chini ya waziri mwenyewe. Yaani waziri ndio rais wa Majlis Al-A'la. Wale tulikuwa tunafanya nao darasa, tulisoma nao zile siku 10, wanatuambia bwana tunawashukuru sana. Sababu sisi kwa maisha hatujawahi kufika hapa makao makuu. Yaani wanasema kuja kwenu tumefika. Na wako hapo Misri. Lakini ukishangaa labda kutoka Morogoro, Dodoma, Kigoma, sasa zikana Waislamu hawajui. Kwa hiyo hatuwezi kushangaa sana. Lakini sisi tulikuwa hiyo heshima ya kupelekwa na kukutana na katibu mkuu wa Majlis Al-A'la. Na yeye akatuhutubia, tukazungumza naye. Kwa hiyo tumefanikiwa katika haya, lakini pale mwisho tulipewa vyeti. Tulipewa vyeti ambacho hichi hapa, kwa hichi hapa cheti cha kuhitimu yale masomo. Vyeti. Tulipewa vyeti na waziri mwenyewe. Unaitwa mtu mmoja mmoja, unapewa cheti chako kwamba umehitimu. Lakini jambo ninalotaka kulisema hapa na ambalo ndio la mwisho ni heshima tuliyopewa. Heshima tuliyopewa kwa ajili ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Heshima tuliyopewa. Na wanatuambia wazi, yaani waziri anasema wazi kwamba tunawapa heshima hii kwa sababu ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali.
Sallu ala nabi.
Kwa sababu waziri alifika mahala, yani baada ya kuwa darasa hizi, mfano tumefundishwa utaratibu wa kutoa hutuba, tofauti kati ya hutuba ya Ijumaa, tofauti ya darasa, tofauti ya kalima. Yaani ukiambiwa Sheikh Abdullah Abu mambo ya Misri bwana, nasahau mpaka jina Sheikh Abdullah. Ukiambiwa Sheikh Abdullah kutoa kalima dakika ngapi? Bwana toa darasa dakika ngapi? Toa hutuba. Mfano anatuambia hutuba ya Ijumaa au hutuba wetu unayohutubia kwenye hadhara ya watu isizidi dakika 15. Yaani tunagombana gombana kila siku hapa. Anasema unamkuta khatibu anataka atie sanadi kwenye hutuba kwamba hadithi hii ilipokelewa na fulani kwa fulani fulani. Kwa nani amekubishia katika hao waliowaambia? Yaani kuna mtu hapa kabisa kwamba hiyo hadithi sio ya Bukhari. Wewe simama mwambie tu Bukhari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha. Lakini anasema utakuta madai anasimama anaanza kuleta nasadi, analeta sanadi ya hadithi. Hasa mtu kwenye hutuba analeta irabu ya nahwu.
Irabu ya sarafu, analeta balagha, analeta hichi. Hawa waumini hakuna hata mmoja anayejua balagha, anayejua maani, anayejua badii. Wewe unatakiwa uhakikishe kitu unachokisema, kwa sababu umekisoma. Hakikisha kwamba hili ndilo ilivyo, watu wa balagha wamesema hivyo, endelea. Labda ukitoa mfano kwa kaida moja, endelea, lakini mwingine anasimama hapa anachambua, anakwenda huko. Hiyo habari inatakiwa darasani. Umekaa unatoa darasa sasa, leta vitu vyote hivyo.
Sallu ala rasul.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tumefundishwa muhadhara. Muhadhara usipungue saa moja mpaka masaa mawili, lakini sio mawaidha. Tumefundishwa namna ya kusimama kwenye kutoa mawaidha. Tumefundishwa namna ya uvaaji, kwamba unaweza kusimama kutoa mawaidha au hutuba, muumini unayemhutubia asishawishike na maneno yako kwa sababu ya namna ulivyovaa. Akatupa mfano, anasema yeye alikwenda mahali, huyo dokta anasema alikwenda nchi moja kufanya muhadhara, lakini ikawa kwenye kanzu yake kifungo kimoja ni kile kidogo kidogo. Sasa katika kifungo chake cha pili akatafuta kifungo la kijani akakifunga. Sasa anasema alipofunga kile kifungo, anasema kuna mtu mmoja pale, yani akili yake yote ilikuwa anajiuliza, kwa nini yeye amevaa? Kwa nini kifungo kikubwa? Yaani anasema mavazi yako yanaweza kumtoa yule unayemhutubia kwenye lengo la kusikia unachomhutubia. Lazima dai ajitahidi kwenye mavazi. Wametufundisha sauti, yaani ni namna gani unaongea na mtu. Anasema kuna watu wanafoka kwenye hotuba, wanafoka mishipa na msimama pale, hakuna ulimpokea, hakuna ulimwambia mtu kimwambia anaelewa. Kwa hiyo wametufundisha yote haya, wametufundisha. Kusema kweli, yani siwezi hata kueleza, siwezi kueleza. Tumefundishwa kazi za imamu, wajibu wa imamu, majukumu ya imamu. Imamu anatakiwa ajitambueje? Nikasema kwenye hilo kidogo sisi na sisi tunalifanya, kwa sababu maimamu wetu sasa hivi wanajitambua sana. Mashehe zetu wanajitambua sana. Kwa kifupi tumefundishwa sana. Mbali ya hayo tumepewa ziara. Tumepewa ziara. Kwanza tumemtembelea Sheikh Mahmud bin Khalil Al-Husri. Wenyewe wanasema yule Mahmud bin Khalil Al-Husri yeye wanamtazama kama ndio mtu aliyekuja kuihami Qur'ani. Misri wana mabingwa wasomaji wa Qur'ani wako zaidi ya malaki, lakini mabingwa ni watano. Huyo Mahmud bin Khalil Al-Husri, Mustafa Ismaili bin Abdul Basit Abdul Samad na wengine wawili, wako watano, lakini bingwa wao ni huyo Mahmud bin Khalil Al-Husri ambao wametupeleka kwenye msikiti wake, na wametuambia wazi wametupeleka kwa heshima ya mheshimiwa. Tumeenda pale, ni sehemu ambayo watu wanakwenda kufanya ziara. Yule mzee amefariki mwaka 80, lakini nyuma huko ndio mtu pekee aliyekwenda kusoma Qur'an United Nations, Umoja wa Mataifa. Alishapata heshima ya kusoma Qur'an ndani yake. Lakini yeye huyu Mahmud bin Khalil al-Husri, wasomaji wote walikuwa wakisoma wanapewa zawadi. Yeye peke yake ndio mtu ambaye alikuwa hachukui zawadi. Lakini mali aliyoiacha, thuluthi yake, alitoa usia ijenge msikiti. Kwa tumepelekwa kwenda kuona majuba alikuwa anavaa, kiti alichokuwa anakalia, picha zake, familia yake na nini. Wajua Wamisri wamekuwa tangu kabla yetu sisi kuhifadhi haya mambo na kuyapata haya mambo. Kwa hiyo usishangae mtu alikufa mwaka 80 kumbukumbu zake zimehifadhiwa. Kwa hiyo wametupeleka hapo, wakatuambia sasa tunawapelekeni kumzuru al-Imam Shafi. Tukamwambia bwana tupelekeni, kwa wakatupeleka. Tumeenda kumzuru Imam Shafi, mmoja wa maimamu wanne wa madhhab. Tulipata bahati ya kufika kuliona kaburi lake. Jamani, hiyo raha sio raha? Kwa hiyo tumemuona Imam Shafi, tumefika pale, tumemzuru, tumemtolea salamu. Lakini tumemzuru mwanafunzi wake anaitwa Zakaria al-Ansari, ambaye ndio itifaki ya dunia inakubali kwamba yeye ndio Sheikhul Islam. Wengine wote wamejipa jina. Tumemuona na mtu ambaye alikuwa yeye alikuwa sio sheikh, lakini Waqi. Kuna ile shakauti ila Waqi bisui hifdhi fa arshadani ila kazikwa pembeni yake. Anasema yeye alipokufa sasa nizikwe na yeye alikuwa mpenzi wake tu. Kwa hiyo tumemuona, kwa tumeenda kumzuru, tumeonyesha kaburi yake. Kumbe wako watu inawezekana sio shekhe, lakini ana mapenzi makubwa na shekhe. Tumemzuru. Pia tulipelekwa Azhar Sharif, chuo kikuu cha kwanza, sio cha kwanza lakini cha muda mrefu. Maanake wanasema kilijengwa mwaka 350 kwa kalenda ya Kiislamu, na waliokijenga ni Mashia. Ile Azhar Sharif walioijenga ni Mashia, ndio maana tunaitwa Al-Azhar kwa munasaba wa jina la nani? Nabii Fatima binti Rasulillah. Lakini baada ya miaka miwili walipojenga, akaja mtawala Sunni akakifunga na akawaziwia, na baada ya miaka miwili akakianzisha upya. Kwa hiyo mpaka leo kinaendelea chini ya Masunni. Azhar Sharif ni maeneo wamesoma wazazi wetu, babu zetu, wengine wajomba zetu. Mimi nimefurahi kwa sababu miongoni mwa familia Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, mjomba wangu ambaye narithi jina lake, amesoma pale kwa zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo nilipofika kwanza nilifurahi na mwili ulisisimka, nikaona nimekuja kuwaona mahala ambapo wazee wamepita. Nikawa nimeona nilipata bahati na mimi ya kufika kwenye Azhar Sharif, chuo kikuu kikubwa duniani, kuna kila kitu. Mpaka leo kuna zaidi ya miaka 1000. Na watu wa Mwanza wapo, watu wa Kigoma wapo, watu wa Kondoa wapo, watu wa Tanga wapo, wanasoma, watu wa Kilwa, Tabora, wapi wote wapo. Kwa hiyo juhudi za kuendelea kusoma ziendelee. Kwa hiyo tumezuru eneo hilo. Pia tukapelekwa Masjidun Nafisa, kwenye msikiti ambao Imam Shafi ana walimu wengi, lakini mmoja wa walimu wake ni huyo mama anaitwa Sayyidat Nafisa, ambaye huyo mama katika moja ya tarehe, mimi nimesikia kitabu Said Muhammad Mbidi akituhadithia kuhusu Sayyidat Nafisa kwamba ni mwalimu miongoni mwa walimu wa Imam Shafi, kwamba alipokufa Imam Shafi watu waliamua jeneza la Imam Shafi lipitishwe kwa Sayyidat Nafisa ili naye kwanza alipopelekewa habari Sayyidat Nafisa kwamba huyu Muhammad bin Idris akafariki, sasa dunia leo imempoteza mtu aliyekuwa anajua jua kutawala. Sio, unanielewa? Yaani huyo mama huyo anasema Imam Shafi alikuwa anajua jua kutawala. Sio kwamba ni hali kwake, kwa tumepelekwa kwenda kuswali kwenye msikiti huo. Na hapo sasa ndio tunataka tupige mstari. Dr. Muhammad Mukhtar Juma, waziri Awqaf, alikuja sasa kutoa hotuba yeye mwenyewe kwa heshima ya wageni kutoka Tanzania, akisema wageni wa Mufti. Amekuja kutoa hotuba kutuonyesha kwa vitendo namna hotuba ya Ijumaa inapotolewa. Kwa akatoa hotuba kwa dakika 13, dakika 7 hotuba ya kwanza, dakika 5 6 zile hotuba ya pili, akawa amemaliza. Sasa anasema nyie mnatoa hotuba, tulipotoka wale wa sio wanatujua, wanasema mnatoa hotuba kabla dhuhuri ila kubaina al-asr. Mpaka tukacheka saa ziliisha. Sasa unatoa hotuba saa nzima. Kwa hiyo akaja Dr. Muhammad Mukhtar Juma, akaja yeye sasa kueleza hotuba ya Ijumaa kwa dakika 13. Basi tulipotoka pale tukapewa heshima ya kutembelea Masjid Imam Hussein. Pale Misri kuna msikiti unaitwa Masjid Imam Hussein ambapo kimezikwa kichwa cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam Hussein, kazikwa pale kichwa chake. Baada ya kuuawa kule Karbala, mwili ulizikwa Lakini kichwa chake kikawa kinachezewa, kinatupwa, kinafanya nini, kila kokoto barabarani. Na nyinyi mnajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ana min Hussein wa Hussein minni, mimi ni katika Hussein na Hussein ni katika mimi. Ahabba Allahu man ahabba Hussein, ampende Mungu yule aliyempenda Hussein. Hizo hadithi ukisoma sasa hivi unaitwa Shia, lakini hadithi za Mtume sahihi. Kwa kikatupwa kile kichwa mwaka 500, kile kichwa kikapita Naili kikatomezea wapi? Cairo, kikahifadhiwa kikazikwa pale. Kwa tumeenda ukizuru na kumuona kumba lake. Lakini sasa kuna jambo ambalo tumefanyiwa ambalo wale wanaosoma kule wanasema unaweza ukakaa Misri miaka 40, 30 usifanikiwe kwenda hapo. Pale pale Masjid Hussein kuna chumba ambacho kinafunguliwa kwa ajili ya wafalme, mashehe wakubwa duniani, maraisi, mawaziri. Kwa na sisi tukaikuwa hiyo bahati. Wanasema kwa heshima ya mufti wenu tunawafungulia mahala ambapo hatumfungulii mtu mara kwa mara.
Takbir.
Kwa hiyo tukafunguliwa chumba ambacho ndani yake kumehifadhiwa mambo haya yafuatayo. Wametuonyesha nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hizi nywele za Mtume Muhammad na mpaka leo zinanukia harufu ya miski. Misri. Tumeingizwa tukaonyeshwa fimbo aliyotumia Mtume siku ya Futuhi Maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hata ukiangalia Mtume alikuwa na fimbo anaielekezea kila sanamu, anasema kujaa alhaqu wa zaqa albatil inna albatila kana zahuqa, linaanguka. Basi ile fimbo wa Misri walihifadhi. Tumeenda kuonyeshwa. Tumeonyeshwa bakora na fimbo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitegemea wakati wa hutuba, na imeandikwa, imetoka kwa mfalme. Mtume alipewa zawadi, ile jambia alipewa zawadi na Mtume akalitumia kuwa anahutubia. Tumeenda kuliona. Kitu cha nne ambacho tumekiona, tumeona kidawi na wino ambao Mtume ilikuwa inaandikwa barua kwa wafalme, kwa ule mti wake na wino wake umehifadhiwa Masri. Tumeenda kuona. Tumeenda kuona Mtume amejisunisha kupaka wanja huko. Ni sunna kupaka wanja. Maana sasa hivi kuna janga ile ushoga kupaka tena sasa hivi watu wanasema shoga. Katika Uislamu ni sunna. Sasa ule kidawi cha wino alikuwa akitumia Mtume na mkusu wake tumeenda kuonyeshwa kwenye chumba hicho. Tumeenda kuonyeshwa nguo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopewa zawadi na mfalme wa Misri wa zama hizo. Kabla ya asri yetu ilikuwa kisi ile kiswa ya Hija ya haram ya Kaaba ilikuwa inatengenezwa Misri. Kwa kipande chake lile nguo tumeonyesha limehifadhiwa pale kwenye ile ukumbi wa makumbusho yake. Na pale ndani pia wamempa heshima al-Imam Sha'rawi. Al-Imam Sha'rawi kwao hawamtazami kama shekhe tu, ni zaidi ya shekhe. Imam Sha'rawi ni mwanazuoni wa hali ya juu, japokuwa hakusoma chuo chochote, amesoma kwenye mkeka mlangoni kwa mashekhe, mpaka wao waliosoma madokta wakaamua kumpa udokta. Ndio shekhe pekee aliyopata heshima ya kuhutubia nasikia Arafa. Yaani mtu amesoma Saudia lakini alikuwa heshima hii. Kwa kile kiti chake alichokuwa anakalia Imam Sha'rawi wamekihifadhi kile kwenye nyumba na kumbukumbu ya vitu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeenda ukiona na wakatuambia kila mmoja akae kwenye kiti hicho atabaruku. Kwa kila ule kundi letu watu 9, kila mmoja akawa anakaa anatabaruku. Maana sio kwa kutabaruku, unapiga dua, unamuomba Mungu. Niliwaombea na nyinyi ndugu zangu. Kwa hiyo tumeingia kwenye chumba hicho tukakiona na tukaonyesha vitu hivyo, tukaambiwa kila mtu asali rakaa mbili huko ndani, tukasali. Alhamdulillah, tukatoka. Wanatuambia kabisa kwamba tunayafanya haya kwa heshima ya mufti wenu, kwa heshima ya Tanzania. Tanzania ni nchi rafiki, Ni nchi ndugu toka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini na Jamal Abdel Nasser. Kwa hiyo kwa mahusiano hayo tunawapa heshima hii wa Tanzania. Kwa hiyo wametufanyia mambo kama hayo kama nilivyoeleza, na pia tukapewa hii Al-Mawsua, kitabu hichi Al-Mawsua ambacho kimekusanya yale mambo yote sita. Sasa mpaka hii ni mukhtasar, hii ni mukhtasar. Sasa kwa kuchambua kabisa, yeye mwenyewe Dr. Muhammad Mukhtar Juma ametengeneza Mawsu'atu Thaqafatu Islamiyya. Hii jambo limekusanya tamaduni zote na mambo yote ya Kiislamu humu ndani kwenye hili jambo. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tumetembelea Misri. Kwa mbali ya kuhudhuria musabaqatul Qur'ani alamia, mashindano ya Qur'ani ya kidunia, tumepata bahati pia ya kupata masomo ya namna ya kuongoza, namna ya utawala, namna ya kutoa hutuba, muda wa kutoa hutuba, namna ya kutoa mawaidha, namna ya kufanya darsa, na mwisho tukapelekwa wizarani. Waziri akasema hawa natakiwa nile nao chakula cha mchana. Kwa mwisho baada ya Ijumaa ile akatupeleka tukaitwa wizarani, tukaenda tukutana na katibu mkuu wa wizara, tukazungumza naye. Tulipomaliza tukazungumza na msaidizi wake wa pili. Tulipomaliza akatutaka sasa tupige naye picha ya mwisho waziri, na akatuthibitishia kwamba wameandaa semina mbalimbali, iko semina za uongozi, semina za Qur'ani, semina za hadithi, kila baada ya mwezi, miezi miwili, na hata ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna semina kubwa. Kwa hiyo wametutuma tuje tumwambie mufti kwamba mufti ameomba madai kutoka Tanzania waende kufanya dawa, waende kusoma, makhatibu, maimamu, mashehe, kaomba mufti. Lakini wametuambia tumfikishie kwamba maombi yake mufti yamekubaliwa na wako tayari sasa kupokea hao maduati, walimu, mashehe na nini.
Takbir! Takbir!
Kwa hiyo nimalizie hapo. Hii ndio safari yetu ya Masri. Tumetoka Masri kujifunza hayo. Tunaomba Mwenyezi Mungu tumejifunza na sisi tuwe tumewafikishia, na nyie yale machache ambayo tumeyasema hapa, tutakuwa tukipata nafasi kwenye hadhara tunayasema. Mfano anasema hutuba si, anasema ni lazima uwe na bayana ya kile unachokihutubia. Anasema sio aibu kuandika hotuba yako.
No.
Hasa ni vizuri kuiandika hata kama utakuwa umehifadhi, lakini iweko pembeni kwamba umeiandika. Kwa kweli tumejikuta sisi tuna makosa mengi, kwamba hata mengine yanayotokea katika mujtamaa wetu wakati mwingine ni zala ya kwamba unafika sasa mbele za watu unaanza kutoa hotuba. Kwa kila linalokuja mbele yako wewe unaweza kuwa unasema. Sasa ukisema wakati mwingine ndio unapitiliza, unaweza kusema hata mambo mengine. Lakini kama umeandika hotuba yako, utaenda hadithi yako, ufafanuzi, kama una mashairi yako, shughuli imekwisha. Kwa tumejifunza kwa kweli na tukajiona kweli tuna mapungufu baadhi tulionayo na tuna wajibu wa kujirekebisha, na kwa sababu wale wenzetu ndio watu waliosimama kwenye kilele cha elimu, tunalazimika kuwafuata. Sasa nimalize kwa maneno haya. Sisi tunaposema tunamshukuru Mheshimiwa Mufti ni kwa hali kama hiyo. Tunamshukuru kwa hali kama hiyo. Lakini tunaposema tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumejifunza heshima. Hebu fikiri Sayyidati Nafisa, mama huyu ndiye alikuwa miongoni mwa walimu wa Imamu Shafi. Kumbe mwanamke anaweza kufikia manzili haya? Si umeelewa jamani?
No.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba asitokee mtu akabeza kumuona mwanamke ni kiongozi au mwanamke yuko mahala fulani.
صدقتم.
Mtu aliyemfundisha imamu, maka Imam Shafi ni katika maimamu wane wa Sunni wal Jamaa ambao East Africa na Tanzania kwa upande wa Waislamu ukisikia Sunni wal Jamaa walio wengi ni Mashafi. Mwalimu wa hao Mashafi miongoni mwa walimu wa Imamu Shafi ni mama mwanamke. Kwa hiyo hapa pia tunamuombea dua sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu aendelee kumbarikia, Mungu amhifadhi na Mungu amlinde, kwa sababu inaonekana mambo haya ni kipawa na kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين.
Lakini tumuombee Mheshimiwa Mufti kwa namna alivyoifungua nchi, kwa maana ya ile mahusiano, kujenga udugu, Urafiki na kadhalika. Sasa wito wangu ni kwa mashehe. Nimesema hichi kitabu ni muhimu sana kuwa nacho, na kwa sababu kimetuchambulia na kila kitu kwa dalili. Kiliposema umuhimu wa dini, zimekuja aya, wameeleza aya, hadithi, visa. Umuhimu wa nchi, kuipenda nchi yako, wamekuja na aya, hadithi, visa. Umuhimu wa nafsi, tunagombana hapa kuhusu mauaji. Kila siku tunagombana kuhusu mauaji. Namba 45 ukienda hapa unaona Sheikh alipofafanua kuhusu umuhimu wa nafsi, kuhifadhi nafsi. Anasema, kaziorodhesha zile aya zote. Anasema min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsi au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Aya nyingine, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun, mpaka mwisho. Amekuja na hadithi zinazotufanya tuepukane na mambo ya mauaji. Kwa utaona hichi ni kitabu muhimu kwa mashehe na maduati, maimamu, walimu wa madrasa uwama wanacho hichi kitabu kama irshadi. Na mwisho niwaambieni, wamefanikiwa wenyewe kile Majlis al-A'la na Wizaratul Awqaf. Hakuna msikiti Misri huko nje ya Wizaratul Awqaf, huko nje ya Majlis. Na hutuba zinatakiwa zipite kwenye njia hizi sita. Zungumza unachokitaka, lakini lazima uhakikishe unawaleta watu kwenye kuipenda nchi, kupenda dini, kuipenda nafsi. Hata kama sio ya Uislamu, lazima nafsi uipe heshima, uipe thamani. Lakini pia tumepewa zawadi ya vitabu sasa vya hutuba, hutuba vya Ijumaa, za Ijumaa. Nimepewa zawadi, sisi sikubeba vyote kuja navyo, lakini sikupewa kama zaidi ya nakala moja. Nimesema tena, yuko mtoto wetu anaitwa Juma, yule ana uwezo wa kuchapa kikao vile vile. Ni kitabu kizuri, hutuba nzuri, ni hutuba za muasara kabisa za kisasa. Ikiwa Tauba ameeleza aya, hadithi, Subra ameeleza aya, hadithi, kisa, mashairi, ikiwa hichi ameeleza kwa mpangilio. Natamani sio nikifungie ndani itakuwa sikufikisha ule ujumbe. Lazima niwaambieni, yule atakayetamani atakitaka aje nimpe, aje nimpe atoe na yeye achape, atarudisha. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa tuliyopata, lakini pia tumepata vitabu vya Daktari aliyokuwa ni Mufti Sabiq. Tumepata vitabu ambavyo vina haki mambo yetu yote haya, mambo yetu ya tariqa haya, tawassul, maulidi, nini, ziko fatwa zaidi ya 200 tumekuja nazo. Kwa hiyo niishie hapa na niwatakie kila la kheri, lakini niwaombeni sasa, isiwe tu tumesikia safari ya Misri. Safari iliyotuleta hapa sio ya Misri tu, ni safari ya Isra wal Miraj. Kwa hiyo kama ilivyo ada yetu, kama ilivyo ada, nitatabaruku tu kufungua, lakini naomba tuseme kwa muhtasari. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kumsikiliza shekhe katika safari ya Misri, nafikiri tumefaidika yale aliyoyapata. Kabla hatujaingia katika kisa cha Miraji, waandishi wetu wa habari walitaka kufanya interview na shekhe ili kidogo wamuulize baadhi ya maswali, lakini tukasema hapana, kwenda kutoka pale nje na muda umetuacha, basi tutawaruhusu hapa alau maswali mawili matatu. Waandishi wa habari wanayo nafasi ya kumuuliza shekhe maswali mawili matatu, hali ya Tanzania na Misri, nini amekiona, ili tuweke taarifa yetu vizuri. Kwa hiyo karibu waandishi wa habari wa TBC, Star TV na blog nyingine, unaweza kuuliza.
Karibuni.
Karibuni.
Tafadhali. Ndio uongozi hapa Miraji, Sheikh Adam. Ni tabaruku kidogo, hapo watu watapata zaidi kwenye misikiti yao.
Tunasubiri waandishi wa habari.
Hawatoki nje.
Eh?
Kwa nje ingekuwa shamaliza.
Sheikh Fadhil.
Sheikh Fadhil akasema naomba tuzingatie muda. Sasa ni saa 12:20.